Asante, tunakusikia ndugu yetu, na katika maneno yako inaeleweka. Sasa katika maneno yako nimesikia unasema imeshashindwa. Nataka nielewe na nikufuate vizuri. Nini chanzo ya M23 kushindwa kubana Kivu nzima? Maana kama Nord Kivu bashaibana, nini inatuma sasa basibani Sud Kivu? Na basimalizi kubana Sud Kivu, basifiki Uvira, basifiki Baraka, basifiki Mwenga. Nini inatuma haswa? Nini changamoto iko hapo katikati yao inatuma wasifiki hizo fasi tatu na wasiendelee kwenda na bana Kongo nzima? Unaweza kutuambia? Karibu, tunakusikiliza kabisa.
Kwa leo hivi M23 ishashindwa vita, baishashindwa na banajua bien que baishashindwa. Ukipata kabisa maconversation bopeki bakubwa abo biko wanaongea vita ishashindwa, hata Rwanda ishabambia. Mnajua kwa sai haiko Rwanda njiko na finance vita, ni ile makute ne ule Kanambe Joseph alibaka Mkongo njiko na finance, haiko Rwanda tena. Makuta yote naanza toka ni Joseph Kanambe njiko na finance, haiko Rwanda. Rwanda iko broke, Rwanda habana makuta, Rwanda hivi vitu vinakuwa mubaya. Mkiangalia leo Rwanda maisha inakuwa nguvu, muulize hata bandugu yenu huko Rwanda, batu batabambia Rwanda haina tena makuta, mtu iko na finance hivi vita inakuwa ni Joseph Kanambe njo anakuwa na finance sasa. Kwa juu Rwanda inajikuta bana tena makuta na banaendelea kukufa. Angalia mpaka bana Rwanda inashindwa kushindwa vita, Rwanda inashindwa vita, Rwanda inaanza leta ba prisonnier. Piko wakati mshasikia Kagame anafanya ile ngenge ya kwanza leta ba prisonnier mu guerre. C'est pour la première fois Kagame anaanza tia ba prisonnier ba civil banakia mu front. Tushona mavita na mavita, vita ya AFDL, vita ya nini, mavita mingi. Sasa nikizani ni quatrième vita banakia banatuenvahir kwetu. Hakuna siku ni ushasikia Rwanda ilileta batu ya ba prisonnier. Hapa basoda balingia hapa nyuma nyuma hapa basoda hapa Joseph alienda lomba, Joseph Kanambe alienda lomba Kagame ampatie msaada. Museveni akasema Museveni ye iko na basaidia munjia ingine, akatala kumpatia basoda ba mingi. Rwanda ilitosha basoda badogo. Mubale basoda muliona 50% kwa ikukuwa nafika 50% njo ilikuwa basoda ya Rwanda. Le reste ilikuwa ni bale ba prisonnier be banafungiwa, ilikuwa ni ba prisonnier be Kagame alikuwa anatosha, banakutia nyuma ya nyumba, banakufundisha, banakufunga. Bakongole bengi banakuwa ma prison Rwanda bengi ba frappere ma bebiko na maproblème ya viol, maproblème bale bote balikuwa banabafundisha tu gisi ya kupiga bunduki banabaleta. Njo bale unaona biko wanakufa saa manyama, basoda biko nakufa saa manyama. Njo hivyo Kagame hii vita inashindwa, Kanambe njo na finance na batu ya Uvira mufanya angalisho sana ba société civile yetu ya Uvira munaleta haya, batu ya société civile ya Mkongo yote ya général munaleta haya njala njala itatuma munauisha batu. Joseph Kabila anapatia makuta, munakula kula mamakuta piko bengine ba autorité be tunajua pale Uvira be mulukula makuta ya Joseph Kabila, tunajua très bien Joseph Kabila alikuya pale akabapatia makuta ile tunajua bien na tuko na ma précision, na mkipenda ma preuve mulete twende kupaki, tutabaletea ma preuve. Joseph Kabila mulikuwa naye pale akabagabulia makuta mamilioni alikia nayo pale, na mupiko mba autorité bene mpaka leo balikimbia bayakia Muvira, balikimbia na makuta ya Joseph Kabila. Hatupendi sema majina na pale ba businessmen ba businessmen ya bakongole biko pale Uvira, munapenda makuta sana. Tuko na liste ya nyi bote be mulukula makuta ya Joseph Kabila, na monjo muko munaleta ile kavuyo ba mai mai bope ko bope, muko na bachonganisha ba mai mai chini kwa ajili makuta ya Joseph Kabila. Tunabajua nyi bote, nyi bote tunabajua. Lubumbashi bale be mulukula makuta Lubumbashi, Patanganyika pale Kalemie piko batu musha kula makuta ya Joseph Kabila. Tanganyika piko magasin ya kabambi sana ya mema iko pale ya Joseph Kabila iko pale. Na hata Muvira ba M23, wakati mnasikia ba M23 biko wanasema tuko Muvira, ndio balikuwa Muvira. Abakukia na munitions kwa juu munitions zabo ziko déjà Muvira. Bazalendo ba mamai muko natafuta ma munitions, amona ma munitions. Muvira piko munitions za mingi sana za Joseph Kabila. Ziko pale zinafichikiwa pale, piko manyumba ile inazifichika. Manyumba zinafichika pale. Mwende manyumba ile baile manyumba yale bale Banyamulenge. Mutapata mwele ile manyumba zinayala ma munitions ziko pale. Joseph Kabila iko na armement ya mingi sana pale Uvira yenye tunaweza tukirécupérer leo tunakamata na Bukavu le même jour. Piko ma armement yote iko pale, ma communication zote tuko tunasikia. Joseph Kabila iko na munitions mingi sana iko pale mu zone ya Uvira.
Ngambo ya Baraka, muzone ya Baraka, ngambo ya Baraka piko batu bengi bebiko na munition engine ko muzone ya Baraka. Bazalendo muko zone ya Baraka, musakate, mufanye musako nyumba kwa nyumba, mufanye musako nyumba kwa nyumba. Makanisa zeziko Uvira, makanisa zeziko Kalemi, makanisa zeziko muzone ya Fizi, mu makanisa munayala mamunition. Bale bababa yetu ba Marcel Chishambo, vie Marcel Chishambo ulikuwa gouverneur, uliiba mpaka ukachoka. Kwanza wewe uko Chishambo, uko Chishambo wewe uliiba mpaka ukachoka. Melo unaanza tuingizia maarmes huko, natuletea mama armes ya Joseph Kabila. Kantitima, Kantitima, hii mamiaka yote uliiba, uluisha batu ngapi uluisha mu Sud Kivu? Kantitima, Norbert Kantitima, batu ngapi uluisha? Mais leo huyu unakuwa namwekea Joseph Kabila mamunition. Papa Mokonzi, Papa Fatshi, bato wana bakantitima, ba Marcel Chishambo, bato wana bashadari, papa, tikela bato basa charge na bango. Tikela bato ya UDPS. Bozosala nini na Kinshasa? Bozosala nini? Bino bozozela kaka mot d'ordre ya mokonzi. Koza biloko mosusu mokonzi jamais akoki kopesa mot d'ordre. Bino boyebela yango. Bato ya PPRD wana batondisi manduki na bandako na bango. Biso bazalendo toza na besoin ya baarmement, ya bamunition. Munition eza te. Mais na Kinshasa, nazoyebisa bino, munition eza na Kinshasa, na bandako ya bato, na baconcession ya bato, na baferme ya bato, ekoki ozwa Kongo mobimba. Bato ya UDPS, bolamuka na balabala, bolamuka. Nakoloba na nga te bato ya Union sacrée mosusu wana te, mpo baleader nyonso ya Kivu wana baza baleader nyonso ya Kivu. Nalobi baleader 75 à 85% baleader ya Sud Kivu baza na likopa oyo. Batoto ya Katanga, mukatanga munayala mamunition. Muangalie bien mu maparcelles ya Moïse Katumbi, muko mamunition banazika ziko chini ya bulongo. Muangalie bien mu maferme ya Moïse Katumbi, muko mamunition zinayala. Katanga inayala na mamunition. Mulamuke, mucontrôle bien batu ya famille ya John Numbi, biko na mamunition mingi sana mu province ya Katanga, mukolozi munayala mamunition na mamunition. Mama Fifi Masuka, mama, ujue leo mama, Uvira na Fizi kianguka, ujue kama hauna kazi, kesho banafika na kutosha mkazi kwa juu M23 takufikia pale. Mama, mu province yako munayala maarmes ya ule Joseph Kanambe. Acha batoto baingie bafanye mamisako, acha ba agent ya leta baingie bafanye mamisako. Armes ziko mingi mukongo leo, bazalendo huko wanalia bana mamunition, mais mamunition ziko mingi sana. Mupatie population ijien charge na bale batu. Bale batu bote makafiri nyi bote muko munatoka munauzisha nchi yenu kwa ajili ya kwenda kutumikia ba M23. Tutabakamata, tutabakata mapumbu na meno, mutasikia ba yenu. Hii tu haiko sawa bile ya zamani ya sio tutabaintégrer, hakuna kuintégrer. Turo oyo babiloko wana oyo tointégrer bango neti bamwanga chuchu oyo banani oyo général tel azalaki rebelle, lelo akomi na FARDC. Turo oyo babiloko wana eza te. Papa Fatshi, babiloko wana, banégociation wana etali bino bapoliticien, biso toza bato ya balabala. Toboyi, toboyi cessez-le-feu. Po chaque fois ntango banguna oyo, ntango banyama oyo bagalakata oyo bazoyebisa tokende na cessez-le-feu, eza mpona pression ya bazalendo. Soki bazalendo tobeti bango, oyoki cessez-le-feu. Mais ntango bango bazalaka na position, cessez-le-feu ezalaka te. Général Gideon, asante sana mkubwa. Kule Walikale mkubwa, pika bale bashenzi mzee, pika bale bashenzi mzee, banakuogopa sana mzee, piga hapo usiku na mchana bale bashenzi. Njo hivyo, tujikaze sana bazalendo. Cessez-le-feu haituangalie, si tuko population, atukusinyaka contrat nabo. Si balikuwa nasema balisinyaka contrat na Joseph Kabila M23, Joseph Kabila ole kogoma, bamukamate sasa, bamukidnap, babakie na Joseph Kabila, bapatie albasinyaka. Haiko si bakongole madocuments bo bakasinyaka mu parlement kwa juu si atukujuaka Joseph Kanambe, soi-disant Kabila, Joseph Kanambe iko Goma, na Goma njo kwenye mwe ba M23 muko mumu kama Nanga, Bertrand Bisimwa, Kagame, Museveni, na we muvuta bangi, mtoto wa Museveni, we muvuta bangi, we Muhoozi, muko bandugu yenu ba M23 banalia M23. Joseph Kanambe ndugu yenu ile shakuwa Goma, asitokaki kule na umalizane na bapatie vile vyenu vyote mlisinyaka navyo contrat, mutu wachi sina amani. Papa Fatshi Béton, Papa Fatshi Béton, toza na besoin ya bamunition. Pesa biso munition tobeta yo munguna.
Yo oza président, toponaki yo ti 2028, toza na nsima na yo 100%. Biso bazalendo, biso population, toza na nsima na yo. Pesa biso munition, tobetela yo monguna, togarantir yo. Soki opesi biso bazalendo munition, tokopesa dans une semaine, tokorécupérer baterrain tout. Toza awa mikolo oyo, babiloko wana o cessez-le-feu, tokotisa bango lisusu na baarmée, na ba ANR. Ba ANR wana, yango wana tokomi na baposition ya boye. ANR ya Congo ezalaka kaka o musicien alobaki boye, bakangi ye, o influenceuse tele apostaki boye na boye, bakangi ye, o boye na boye. O ANR ya ndenge nini, papa? Oyo ezalaka ANR to ezalaka nini? Toza na ANR te. Babiloko wana toza na ANR te, papa. Tikela biso babiloko wana tosalela yo, papa. Ngai naza politicien te, jamais naozala politicien te, nazosenga poste te. Pesa biso kaka bazalendo munition, tobeta monguna. Nasi nalobi mpe na répéter biso, bagénéraux na yo nyonso wana oyoka bapériode ya Kabila, bagénéraux oyo nyonso azalaki intégré, papa, na retraite. Na retraite. Toza na mikolo, toza na besoin otiela biso général Padiri, muzalendo, général Yakutumba, muzalendo, général Makanaki, muzalendo, général Gideo, muzalendo, honorable FM Foka Mike, muzalendo, général Muze na biso na Kiliba, muze na biso ya Mwenga, muzalendo. Nde biloko toza na besoin nango. Batraître wana, ba FARDC, toza na bango besoin na bango lisusu te. À bon entendeur, salut.
Asante mpenzi mtazamaji, naamini umesikia mengi kupitia Kivu Live, naamini umesikia mengi kupitia Kivu Live, na leo tunafika mwisho. Tungekuomba sana mtazamaji wetu wa Kivu Live, ukikuwa na maoni usikose kuweka comment yako. Kuna namba pale ya simu, jaribu hata basi kutupigia simu utujue nini haswa cha kuongeza na nini cha kupunguza. Kuna kialama kekundu kinachoendelea pale, wanakuandikia subscribe, we subscribe na uendelee kupata kila kitu. Jaribu kushare hata video yetu kwa watu wengine wapate kupata ukweli kabisa wa vitu ambavyo vinavyoendelea Kivu. Asante.